Kufuatia kusambaa mitandaoni video ikionyesha watumishi wa afya wakivutana kwa maneno huku mmoja akionekana kupinga kitendo cha vifaa tiba vilivyopita muda wake kutumika, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amezungumza na millardayo.com na Ayo TV juu ya jambo hilo, ambapo amesema kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan haitakuwa na msamaha na mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na miongozo ya kuwahudumia wagonjwa.
MRT unampima mtu afya?
MRT zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito. Wajawazito as routine.
Situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo, zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana. Kwani nani ambaye hajui miongozo?
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Usinilazimishe.
Una professional.
Mwaka huu serikali ya Samia hatutakuwa na msamaha na mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali za kuwahudumia wagonjwa. Leo kwa mfano nimeona klipu pale, yani kumpima malaria mgonjwa kwa kipimo ambacho kime expire. Mwenzie anamwambia hii ime expire, utajua mwenyewe majiji wa ovyo. Mwaka huu tutawajibishana. Na nimetoka kumwambia mganga mkuu wa serikali, nimeanza kuona ongezeko la uzembe, kutozingatia maadili, weledi na miongozo ya serikali kwa baadhi ya watumishi wa afya. Hatutamfumbia macho mtu. Tunataka tuwapate wachache, tuwaonyeshe mfano ili iwe mfano kwa wengine. Kwa hiyo hatuwezi kukubali.